Wakati baadhi ya watu wa maeneo tofauti ndani na nje ya nchi wakiwasaka watoto kwa udi na uvumba, hii leo mwanamke mmoja ambaye hajafahamika amejifungua mtoto wa kike na kumtupa akiwa hai, mzima wa afya, tena mwenye kilo 3.5. Hali hii imewashangaza walio wengi na kulaani tukio hili, na sasa zaidi ya watu 20 wamejitokeza katika ofisi za ustawi wa jamii Kiteto kuomba kuasili mtoto huyu ili wamchukue baada ya wazazi wake kumtupa.
Wengine wanatupa watoto, lakini bado kuna watu wanahitaji watoto. Hata mimi kama sheria zingekaa vizuri na taratibu kukamilika vizuri, ningeweza kumchukua huyo mtoto.
Niseme kutoka moyoni, natamani sana kama serikali itatoa ridhaa ya kumlisi mtoto huyu, kwa sababu wapo ambao wana changamoto za uzazi kwa muda mrefu. Na
EATV tumezungumza na afisa ustawi wa jamii Kiteto Jacqueline Barongo, na hapa anasema.
Kwa uchungu kabisa, yani kabisa, na ndio maana tukiwa kama ofisi mpaka leo bado tunaendelea kumwangalia huyu mtoto. Tulitamani hata tumsikie mama yake amefika, amekuja, aseme jamani, mimi ndio niliyetupa mtoto.
Ningependa kuwa naye, lakini sasa kuna utaratibu na nimepewa darasa, nimelielewa kwamba unaweza ukaenda naye nyumbani kesho na kesho kutwa, maana familia yake hatuitambui.
Hata hivyo tumelazimika kuongea na mama aliyemwokota mtoto huyo pamoja na majirani katika eneo hilo, na hapa wanasema.
Sijajua nini matarajio yake, nini amefikiria, kwa sababu kuna mama wengine wapo ndani ya ndoa, wako nje ya ndoa, wanahitaji watoto, wanatafuta watoto kwa udi na uvumba.
Pia mtoto mmoja alitupwa maeneo yetu hapa mtaa Mafichoni, na pia mwezi wa nyuma pia kuna mwingine alitupwa pale.
Je, nini kauli ya vijana hapa mjini Kibaya kuhusu tukio hili?
Huenda ni ugumu wa maisha au kukataliwa pande zote na mwanaume au wazazi.
Kisha hapa tukazungumza na kiongozi wa dini na imamu wa msikiti wa Mafichoni, Majidi Athmani.
Zitakuwa zinaendelea, na kwa kukosa imani ya dini mtu yule anaweza akafanya jambo hili la kuchukua mtoto na akaenda akamtupa.
Hapa ndipo ambapo mtoto huyu ameletwa kwa ajili ya kutazamiwa afya yake, na kwa mujibu wa madaktari wamesema kwamba hali ya mtoto huyu anaendelea kuimarika siku hadi siku. Na
Hali ya mtoto wetu Gianna aliyeokotwa mafichoni ni nzuri, anaendelea na usimamizi akisimamiwa na afisa ustawi.
nikiripotia EATV kutoka hapa katika hospitali ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.